Media.
Mwanadada mwanamitindo, mtangazaji, lakini vile vile mwanamuziki all the way 254 ambaye alionekana kuwa na mahusiano na Diamond Platnumz, namzungumzia Tanasha Donna, kuamua kugeuza baada tu ya Naseeb Junior's 40 na kurudi nchini kwake Kenya. Kulizua mambo mengi sana, gumzo kubwa sana kupitia mitandao ya kijamii, kila mtu akiliongelea la kwake, kila mtu vile vile akiwa anaamini kwamba mahusiano haya, anazungumzia wazazi wa Naseeb Junior, Tanasha Donna pamoja na Diamond Platnumz, itakuwa wameshatengana. Lakini mwishoni mwa wiki hii Tanasha Donna alipost picha kupitia Insta story yake na kuprove kabisa basi yeye na Diamond Platnumz bado wapo kwenye mahusiano ya kimapenzi na kila kitu kimekuwa under control. Lakini unaambiwa kuondoka kwa Tanasha Donna kurudi 254, hii ilikuwa ni furaha kubwa sana kwa Tanasha Donna nazungumzia, lakini vile ilikuwa ni furaha kubwa sana kwa upande mwingine kwa Esmaplatnumz pamoja na Mama Dangote. Sababu ni kubwa ni kwamba Tanasha Donna alikuwa anafurahia kwenda kufanya kazi yake ya kimuziki, nizungumzia 254, na hii ilikuwa ni kwa muda mrefu sana baada ule muda ambao alikuwa ni mjamzito, baada ya kujifungua na ishu zingine kama hizo. Lakini upande wa Esmaplatnumz pamoja na Mama Dangote, furaha yao kubwa ilikuwa ni kwamba Tanasha Donna akirudi 254 basi wao pia wanaweza kawa vizuri zaidi hapa Bongo Tanzania, kwa kuwa kila mkwanja ambao utakuwa unapatikana basi utakuwa unaingia mikononi mwao. So far beef ambalo lilikuwa linasemeleka kuhusiana na Esmaplatnumz pamoja na Tanasha Donna lilikuwa ni la chini chini tu, lakini sasa hivi Esmaplatnumz ameamua kabisa kuja wazi kabisa kupitia mitandao ya kijamii na kuja kureact kabisa kuhusiana na wadada Tanasha Donna. Issue ya Esmaplatnumz kugombana na Zarina Hassan inafanana kidesign fulani na issue ambayo Esmaplatnumz sasa hivi amekuwa akiingiza kati yake yeye pamoja na Tanasha Donna. Hii iko wazi kabisa. Familia ya Diamond imekuwa mara nyingi sana ndio sababu kubwa ya mahusiano ya Diamond ama ukaribu wa Diamond na watoto wake kutokuwa ni mzuri. Tulianza kwa Zarina Hassan ambapo Esma alikuja na maneno mengi sana na mwisho siku ikawa ndio sababu Esmaplatnumz pamoja na Zarina Hassan urafiki wao kuvunjika kabisa. Yaani walikuwa ni watu ambao wanapatana, lakini mwisho siku ilibidi urafiki uvunjike kwa sababu ya yale maneno ambayo Esma alikuwa anaongelea baada ya Diamond Platnumz pamoja na Zarina Hassan kuweza kutengana. And this time ni kwamba Tanasha Donna ameenda 254 kwa ajili tu ya kazi yake ya kimuziki, lakini mwisho siku familia hiyo imekuwa ikimkandamiza Diamond maneno mengi sana na kumsakazia Diamond maneno mengi ambayo amekuwa ni ya uongo kuhusiana na mwanadada huyu Tanasha Donna. Unaambiwa Esmaplatnumz alimpigia simu Diamond Platnumz akimwambia kuhusiana na Tanasha Donna ambaye yupo Kenya na yeye yupo hapa Bongo Tanzania, na kumwambia kwamba Tanasha Donna umemruhusu vipi kuondoka kati issue zima za kimuziki akati mtoto wake akiwa bado ni mdogo. Ukizingatia ni kwamba ni kweli mtoto wake Tanasha Donna ni mdogo, lakini vile vile Tanasha Donna amekuwa ni mtu ambaye yuko serious sana kwenye swala zima la mtoto wake, lakini Esmaplatnumz ametumia kigezo kama hicho kuwa tu ni nguvu moja ambayo angeweza kuitumia kuvunja kabisa mahusiano kati ya Diamond Platnumz pamoja na mwanadada Tanasha Donna. Na vikwazo hivyo amekuwa akivifanya muda mrefu sana, lakini unaambiwa Tanasha amekuwa ni mwanamke mvumilivu kati ya wanawake wote ambao Diamond alishawahi kuwa nao, basi Tanasha Donna amekuwa kiboko kabisa wa mawifi zake, kiboko wa mama mkwe, na ndio maana vile vile ameendelea kuishi nao vizuri sana. Kwenye Naseeb Juniors 40 pia kulikuwa na bifu kubwa sana ambalo lilikuwa linaendelea. Yaani hii ilikuwa ni kati ya Esma, Mama Dangote pamoja na Tanasha Donna, lakini hakuweza kulifahamu kwa sababu tu Tanasha Donna tayari alifahamu ni nini ambacho familia hii imekuwa ikiishi na ni nini ambacho imekuwa ikitaka kutoka kwake, na mwisho siku amekuwa akiishi kwenye yale maisha ambayo yeye pia amekuwa akiyataka. Tanasha unaambiwa amempenda sana Diamond Platnumz. Lolote ambalo familia WCB ama familia Diamond imekuwa ikilifanya kutaka kuvunja mahusiano yake, basi amekuwa akisimama nalo na kuhakikisha kabisa kupambana nalo bila vikwazo vyovyote na hatimaye kabisa kuweza kulishinda. Kuna nyimbo ambayo Diamond Platnumz alitoa inaitwa Baila. Kwenye nyimbo hii kuna verse fulani hivi alisema, basi usipende kuwasikiliza mawifi, vitabia vyao ni vibaya sana. Haya ndio maneno ambayo Diamond Platnumz aliongea kwenye ngoma yake hiyo ya Baila. Yaani ni kesi kama kumsanua bibi mama wake kwamba usipende kusikiliza mawifi. Nazungumzia kina Esmaplatnumz, maneno ambayo watakuwa wanaongelea kuhusiana na uhusiano wetu, kwa sababu lengo lao kubwa tu ilikuwa ni kuvunja mahusiano yetu. So huenda Diamond tayari alishafahamu familia yake ipoje na ni nini ambacho familia yake imekuwa ikifanya muda mrefu sana, ndio maana kuweza kustick na mahusiano kati yake yeye pamoja na Hamisa Mobetto, kati yake yeye pamoja na Zarina Hassan na wanawake wengine ambao tayari alishawahi kuwa nao kwenye mahusiano. Lakini kwa upande wa dada Tanasha Donna amekuwa ni mtu ambaye anajua sana kuweza kuishi nao, na mwisho siku amekuwa ni mtu ambaye anapambana nao sana kupitia aidha mitandao ya kijamii ama maisha ambayo pia wamekuwa wakiyaishi. Siku ya leo Esmaplatnumz kupitia ukurasa wake wa Instagram alipost picha ya mtoto ambaye anafahamika kama Naseeb Junior, akiwa ni mtoto wa mwisho kwa Diamond Platnumz, lakini vile ni mtoto wa kwanza kwa mwanadada huyu Tanasha Donna ambaye anatokea Nairobi, Kenya, na kuandika hivi caption ambayo inasema, macho sasa at Naseeb Junior kamaliza NJ, unarudi lini au na wewe ndio umekwenda?
Haya ndo maneno ambayo Esmaplatnumz amekuwa akiandika, lakini unaambia hili ni kombola la moja kwa moja ambalo aliamua kulifunga kwa mwanadada Tanasha Donna. Hii yote ni kama kumwambia yo, unaweza ukaondoka, lakini issue nzima tunachohitaji ni kwamba ni mtoto wetu. Ugomvi kama ulishai kuvumaga kwa Esma pamoja na Zarina Hassan baada ya Diamond Platnumz kuachana na Zarina Hassan, then Esma akawa anaingilia kusema kwamba wanahitaji mtoto wao, yani wanahitaji wale watoto Tiffah pamoja na Nillan waweze kurudi hapa Bongo Tanzania. So hawa wamekuwa ni watu ambao wanajitahidi sana kuvunja uhusiano ambao Diamond amekuwa akiutengeneza, lakini mwisho siku hawa ndio wamekuwa ni watu ambao wanataka watoto kwa pokonya kwa baby mama zao. Walishindwa kwa Zarina Hassan, walishindwa kwa mwanadada Hamisa Mobetto, na mwisho siku ikaja kuonekana ni chuki kubwa sana, na this time wamekuwa wakilifanya hilo hilo jambo tena kwa mwanadada Tanasha Donna. Kidesign fulani ni kwamba wamekuwa ni watu ambao hawakomi kabisa katika kuharibu mahusiano ambayo Diamond amekuwa nayo pamoja na watoto zake. Kila ambapo Diamond alikuwa akijaribu kutengeneza mahusiano yake, maisha yake pamoja na watoto, wamekuwa basi ni watu ambao wanajaribu kupita na kuvunja kabisa mahusiano yake. Diamond sasa hivi ukiangalia watoto wake wote ambao amekuwa nao, anazungumzia wanne, ni mmoja tu ndo mtoto ambaye alionekana kuwa naye karibu sana, na mtoto huyu ni Naseeb Junior. Ukija kwa Nillan, amekuwa ni mtoto ambaye hamjui baba vizuri sana. Tiffah amekuwa ni mtoto ambaye pia amekosa ukaribu wa baba kwa muda mrefu sana, lakini vile vile hata mtoto ambaye anakuwa anaishi hapa Bongo Tanzania, Abdul Dylan, amekuwa pia mbali sana na babake huyu ambaye ni Diamond Platnumz. So unaona kabisa, lakini ukaribu ambao alikuwa nao kwa mtoto wa Tanasha Donna, anazungumzia Naseeb Junior, umekuwa ni mkubwa sana, na kila mmoja akaanza kuamini kwamba ni kweli Diamond amekuwa ni mtu ambaye anabadilika na kuanza kupata mapenzi ya watoto zake. Lakini mwisho siku familia yake tena imekuwa ndo sababu kubwa sana kusababisha uhusiano huu ama urafiki ambao Diamond amekuwa nao na watoto zake, ama ndugu ambao ameendelea kufanya na watoto zake kuendelea kuvunjika. Ikiwa Esmaplatnumz yeye mwenyewe amekuwa ni mtu ambaye ameandika maneno kama haya, yani kama kumsanua mwanadada Tanasha Donna na kumwambia, yani sisi tunachohitaji ni mtoto tu, wewe unaweza kugombana na Diamond na mwisho siku ukaachana kabisa na kaka yetu, lakini issue zima ni kwamba ni mtoto. Hiyo yote ni kwamba wamekuwa ni watu ambao wanalikologa, lakini mwisho siku wanaogopa kupoteza damu zao. Ukiangalia ni kama watoto watatu tayari walishaweza kuwapoteza, na huyu itakuwa ni wanne kama ni kweli Tanasha Donna pia atateki issue nzima ambayo mwanadada huyu Esmaplatnumz aliandika kupitia ukurasa wake wa Instagram. This time Diamond yuko busy sana, ni issue nzima za shows ambazo amekuwa akizifanya nje kabisa ya Tanzania, na mara nyingi sana Diamond alishaweka wazi kwamba familia yake imekuwa ni watu ambao wanamdistract sana kwenye mambo mengi ambayo amekuwa akiyafanya. Watu wa karibu ambao amekuwa ni marafiki zake, ni washikaji zake, ama ni watu ambao wamekuwa wakimjali, basi ni mpenzi wake ambaye ni Tanasha Donna. Na this time alisema kabisa Tanasha Donna amekuwa ni mwanamke ambaye yuko out of scandals na ni mwanamke ambaye vile vile amekuwa akimjali sana. So mwisho siku yeye pia amekuwa akitumia sababu hii ama nafasi hii kuendelea kumheshimu, lakini mwisho siku familia yake pia imekuwa ni watu ambao wanaendelea kumkwaza. So lazima anachohitaji ni kwamba Diamond atafute mkwanje tu, alafu ikija kwenye swala la watoto basi yeye ataweza kujuta na watoto wake na jinsi gani ambavyo ataweza kuishi na watoto wake hao. Ukizingatia Esma ana watoto lakini anaishi na watoto wake, Diamond ana watoto lakini haishi na watoto wake, na ugomvi mkubwa ambao unasababisha kuto kuishi na watoto zake basi ni familia yake, ni Esmaplatnumz pamoja na mamake ambaye ni Mama Dangote. And this time ni kwamba kitu ambacho kimekuwa kikiwa worry sana familia ya Diamond Platnumz kuhusiana na kutengana kwa Tanasha Donna na Diamond Platnumz, japokuwa ni mpango wao ambao waliuset wenyewe kati ya Mama Dangote pamoja na Esmaplatnumz, swala zima la mkwanja. Yaani mkwanja ambao Diamond atakuwa na utuma Nairobi Kenya utakuwa ni mrefu sana ukizingatia mtoto huyo akiishi hapa Bongo Tanzania. Na hii ndio ilikuwa ni sababu ya Esmaplatnumz kugombana pia na Hamisa Mobetto baada ya Hamisa Mobetto kwenda kumshtaki Diamond mahakamani kwa swala zima la kuto kutoa child support. Hii ikaonekana ni issue kubwa sana na ilipita sana kwenye mitandao ya kijamii. Lakini vile Zarina Hassan hivi juzi tu alitoka kucomplain pia kuhusiana na swala zima la mkwanja ambao amekuwa akikosa kutoka kwa baba wa watoto wake. Yaani unaambiwa Diamond amekuwa ni mtu ambaye yuko radhi kabisa kutoa mkwanja, lakini likija kwenye swala la mkwanja. So final kabisa, haya ndio mambo ambayo yamekuwa yakiendelea ku take place kwenye maisha ya Diamond Platnumz pamoja na ndugu zake. So dondosha comment yako hapo, unaamini kabisa kwa mwanadada Esmaplatnumz anaweza kawa ni sababu kubwa sana ya kuvunja mahusiano ya Diamond pamoja na Tanasha Donna, ama vile vile mamake amekuwa ni mtu ambaye ana participate sana kuvunja mahusiano haya, na ukizingatia sasa hivi Diamond amekuwa ni mtu ambaye yuko busy sana kufanya show zake na vitu vingine kama hivyo, huku familia yake imekuwa ni sababu kubwa sana kuendelea kuvunja ukaribu wake kati yake yeye pamoja Na baby mama zake ama kati yake yeye pamoja na watoto wake ambao amekuwa akiwamiliki. This time Tanasha Donna yuko Nairobi, Kenya kwenye swala zima la kimziki, na inaaminika vile vile Tanasha Donna amekuwa akitafuta nafasi nyingine pia ya kuweza kupata ubalozi wa kuweza kurudi hapa Bongo Tanzania na hatimaye kuwa mtu ambaye anapata uraia wa Tanzania. So mambo itakuwa ni mengi sana ukizingatia familia haimtaki Tanasha Donna, huku Tanasha Donna yeye akiwa ni mtu ambaye anajisogeza zaidi kwenye familia hiyo ya WCB. So endelea kustick hapa kupitia YouTube channel yako Planta Media, subscribe, lakini vile vile ugonge kengele ili wa kwanza kabisa kupata yote ambayo amekuwa yakiendelea ku break headline ndani na nje Bongo Tanzania.